Tarehe 23 ya mwezi wa kwanza, na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Marko sura ya 3 aya ya 31 hadi ya 35. Ni habari inayozungumza kwamba walikuja mama yake Yesu na ndugu Yesu, wakasimama nje, wakatuma mtu ili aweze kumuita. Na habari inaendelea kwamba makutano walikuwa ni wengi waliokuwa wamemzunguka, kiasi kwamba hadi wazazi wake walikosa nafasi, mama yake na ndugu zake walikosa nafasi ya kuweza kumuona. Sasa nyuma ya tukio hili kuna kitu gani kilichotokea? Yesu alikuwa ameenda Nazareti, mahali ambapo alipokuwa kwa muda mrefu, na wale watu wa Nazareti walimjua Yesu kwamba ni fundi seremala. Kumbuka kwamba nyakati hizo Yusufu alikuwa ameshafariki na Yesu alikuwa ndio anamtunza mama yake kwa kutengeneza zile furniture, na wakawa wanapata kipato kupitia hizo. Na wataalamu wanasema kwamba alikuwa ni fundi mzuri sana, furniture zake zilikuwa zina soko kubwa. Mara wamemsikia Yesu hafanyi tena ile kazi ya kutengeneza ya useremala, anahubiri, na ana kundi la watu ambao yeye anajiita ni mwalimu na wale ni wanafunzi wake. Wakaja kulichunguza hilo kundi, wakagundua kwamba kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Simoni ambaye Yesu alimuita Petro, na baadhi ya wavuvi. Ni watu ambao hawajasoma, wapo wapo tu, na yeye ndo anawaita wanafunzi wake. Wakasema huyu amechanganyikiwa. Kwanza ameacha kazi yake ya useremala iliyokuwa inamuingizia kipato na kumfanya mama yake aweze kuishi, alafu baadaye anajifanya mwalimu. Kwa hiyo akatoka kijiji kizima kwenda kumkamata, wamfunge, baadaye wamrudishe Nazareti. Na ndio maana basi walipofika pale wakatumia kisingizio kwamba mama yako na ndugu zako wanakuita. Kwa hiyo akitoka nje wamkamate, wakishamkamata wamrudishe Nazareti, akaendelea kufanya zile kazi alizokuwa anafanya toka zamani. Katika ili eneo kuna fundisho kubwa sana ambalo tunalolipata. Kwanza la Yesu kugoma kutoka nje pale alipokuwepo, akagoma, hakwenda kwa wale ndugu zake, hakuitikia ile sauti ya yule aliyekuwa ametumwa. Kwa nini? Yeye kama ni Mungu alijua lile analopaswa kuweza kulifanya wakati huo. Na hadi leo katika swala zima la baadhi ya watu kwenda kufanya kazi ya Mungu aliyokuwa amewaleta hapa duniani, kama Yesu, kazi yake haikuwa useremala. Kazi yake ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu kwa kifo cha msalabani na baadaye afufuke aende mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Na kuna baadhi ya watu ambao wamejiingiza kufanya kazi ambazo halikuwa lengo lao hapa duniani. Lengo lao ilikuwa ni kuhubiri Injili, kumkomboa mwanadamu, kumtumikia Mungu. Kwa sababu wazazi hasa kupitia mama wakamuona kwamba huyu kijana anafaa kwa ajili ya kutuingizia kipato sisi tuweze kuishi, wamekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuweza kuwatoa watoto wao katika lengo na kusudi la Mwenyezi Mungu, hasa akina mama. Mtoto wangu ndio huyu tu mmoja, sina mtoto mwingine. Yeye ndio alikuwa anatengeneza furniture, tunapata hela. Hasa hivi anaenda kuhubiri huko, huyu lazima aletwe. Na kumbe ndugu ndio alikuwa anafaidika zaidi na hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia mama yako yuko nje na ndugu zako, maana yake hawafaidiki na Yesu. Wengi wanateseka kwa sababu mama zao waliwatoa kwenye wito wa Mungu, wakawavuruga katika kusudi la Mwenyezi Mungu, na wanaishi maisha mabaya kwa sababu ya mama zao.
Ndugu wa mama waweza kusimama na kuweza kuvurugia kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo liko ndani mwako. Usiondoke ulipo, simama hapo hapo ulipo. Ukiendelea kuwasikiliza sana hawa ndugu zako upande wa mama yako, unaweza kaondoka katika kusudi la Mwenyezi Mungu. Urudi nyumbani ukaendelea kufanya zile shughuli zao mbovu za katika mambo ya kimila na ukaacha kusudi la Mwenyezi Mungu. Yesu anaogomea, anasema sitaki muunganiko wa kidamu, wa damu, bali ninachotaka hapa ni muunganiko tu wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Muunganiko wa damu unawatesa watu, umewavuruga watu. Kazania katika muunganiko wa mbinguni, katika kutekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu utakuwa salama. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.